Sitaacha kumsifu. O neema yake imetosha, sitaacha ukweli sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi, anipaye nguvu zake, sitaacha kumsifu. O nitembee njia yake, sitaacha ukweli sitaacha kumsifu Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi, unipa wokovu wake, sitaacha kwa kunipa nguvu zake, sita Haleluya, sita kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sita kumsifu aliye mkombozi. Ninaposafiria sitaacha, nitakapo fika mbingu sita ukweli sita kumsifu Mwokozi, Haleluya, sita kumsifu aliye mkombozi, anipaye nguvu zake, sitaacha nitembee njia yake, sita ndugu yangu sita kumsifu Mwokozi kwa kweli sitaacha kumsifu aliye mkombozi, unipa wokovu wake, sitaacha kwa kunipa nguvu zake, sitaacha. Haleluya, sita kumsifu Mwokozi, sitaacha, sita kumsifu aliye mkombozi. Kweli ninaposafiri hapa sita Sitaacha Mwokozi, Mwokozi, sita Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Nikiwa duniani, nitakapofika mbingu sitaacha kumsifu. Yaani tukipitia shida hapa tumsifu, katika raha tumsifu. Bwana asifiwe sana. Jina lake Yesu tamu tukilisikia. Haleluya, utupoza tena hamu utuondole. Haleluya, utuondole. Utuondole. Kweli Roho iliyo pia kwalo utili. Haleluya, chatu anjani pia raha tukichoka na Yesu raha tukichoka kweli raha tukichoka jina hili msingi ngao ngome mwa haleluya kwa ili napata wingi kwangu ni yake. Haleluya, kwangu ni akiba. Oh, kwangu ni haki. Oh, Yesu, yeah. Yesu mchunga rafiki, oh, mwalimu mkuu wangu. Mwanzo mwisho njia haki uzima kifo. Haleluya, uzima kweli uzima kifo. Moyo wangu hauwezi kukusifu Bwana. Oh, ila sifa zangu nakuomba Bwana zikuba Bwana Yesu Bwana Ali, oh Bwana, oh, siku moja na utakaponi nitakuja kwako Bwana. Oh, uko kwako sitaacha kukusifu Kukusifu sana Bwana Yesu, kuku sana, oh, kukusifu sana. Amen. Makofi mengine kwa Bwana. Amen. Mnaamini jina la Yesu ni tamu? Ukiliita jina hilo mambo yote yanakwisha. Ukiwa kwa shida, Mungu anasuluhisha. Bwana asifiwe. Amen. Tutaimba wimbo moja alafu tufungue kwa maombi. Kutakuwa mwanga nyumbani mwa Baba nifikapo mwisho wa mwendo. Sitazikumbuka taabu za njia nitakapofika mwisho wa mwendo. Bwana asifiwe sana. Amen. Kutakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Haleluya. Mani mkononi mwa 189. Oh, nifikapo mwisho wa mwendo. Oh, safari, safari ikomapo siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo, na pendo kwa kuwa Mwokozi ananingoja. Oh, nifikapo mwisho wa mwendo. Oh, kwa hakika sitazikumbuka taabu za njia nifikapo mwisho wa mwendo. Nasema sitawakumbuka walionipinga nifikapo mwisho wa mwendo. Oh, safari, safari ikomapo siku ya kwa hakika nitakaribishwa na pendo, na pendo kwake Mwokozi ananingoja. Haleluya, nifikapo mwisho wa mwendo. Oh, nimuone, nimuone rafiki aliye Mwokozi nifikapo mwisho wa mwendo. Oh, hata hivyo hivyo natamani katika mbingu. Oh, nifikapo mwisho wa mwendo. Oh, safari, safari mapo siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo, na pendo kwake Mwokozi ananingoja. Nifikapo mwisho na damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu, na damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh, malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe.
Malaika wa mbingu shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe. Oh, asifiwe Yesu Mwokozi. Oh, na Bwana Yesu sisi twaja kwako. Na Bwana Yesu sisi twaja. Na Bwana Yesu sisi twaja kwako. Asifiwe Yesu Ndugu from Bitobo, karibu tufungulie kwa maombi. Na damu ya Yesu, na damu
Ya Yesu, na damu ya Yesu safisha kabisa. Ona siku moja Yesu atarudi, na siku moja Yesu tarudi, na siku moja Yesu atarudi. Asifiwe Mwokozi. Oh, akija tutaimba haleluya. Akija tutaimba haleluya. Akija tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi. Tukiwa katika hali hiyo, sijui wawazaje moyoni mwako, but yeye yuko hapa. Maana alisema popote wawili ama watatu wanakusanyika katika jina lake, si kwamba atakuwa tunao, bali atakuwa miongoni mwao. Zaidi ya sana atakuwa ndani mwao. Yuko moyoni mwako. Kama hayuko, leo iwe siku yako, kwamba usifanye moyo wako kuwa mgumu, kwamba mwambie tu yote. Fungua moyo wako kwa wazi kabisa, ondoa kila kitu, mwambie yeye. Atakutana na wewe, atakufanya kiumbe kipya. Utatoka hapa mtu aliyebadilika, mtu ambaye una furaha, una amani, una tumaini, una upendo ndani ya moyo wako. Kama unahitaji lolote, tunapoenda kuomba, usimwaibishe shetani kwa kufanya ujasiri tu wa kuinua mkono wako juu kwamba unaamini. Chini ya huo mkono kubaliana neno la Bwana ya kwamba yeye yuko hapa, anaweza kukufanyia jambo wakati wowote. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, tumenyenyekea mbele zako, tumeinamisha vichwa vyetu Bwana na kuinua mikono zetu juu, na chini ya mikono hizi Bwana kuna imani, tukifahamu kwamba imani si kusema tu ninaamini, bali ni kukubaliana na kile wewe umesema, kwamba neno lako ni kweli. Vitu vingine vyote vinapita na vitapita na vya uharibifu, wala hakuna mji udumuo hapa duniani. Tukatae tukubali Bwana vitu vyote tulivyo navyo ambavyo tumeviwekea tumaini, Ambavyo vinatutisha tunapoviwazia Bwana, tunajua vyote ni vya kupita, tutaviacha Bwana. Hata vyakula ambavyo labda tunavipenda tukiwanyima majirani zetu na jamaa zetu, marafiki zetu. Ulisema katika neno lako kwamba Bwana, tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo, na vyote vitaangamia. Hatuna sababu Bwana ya kumnyima mtu yote chakula. Hatuna sababu Bwana ya kufanya kitu chochote kinyume cha neno lako, maana vyote vinapita Bwana. Kwa hivyo tunapokuja Bwana tukinyenyekea asubuhi ya leo, tukikuita Bwana kwamba njoo ndani ya ndani ya maisha yetu, ukatuhakikishie Bwana kuishi kwetu kwamba Bwana tuna maisha mema ya kuishi zaidi ya mwili huu, zaidi ya mawazo ya kawaida ya mwanadamu. Bwana, maisha ya kuishi katika imani. Maana tuambia katika Wakorintho kwamba Bwana tunaenenda si kwa macho bali kwa imani. Bwana, tunakusihi na kukuomba katika jina la Yesu Kristo kwamba ukatuwie radhi makosa yetu, ukatusamee Bwana, ukatuoshe na ukatutakase, tukakubalike mbele zako Bwana, tunapo Yesu Kristo kuita kwamba njoo katika huduma Bwana ya kuhubiria kwa neno lako Bwana, ukanene na mioyo zetu Bwana, kwa sababu tunajua Bwana hatuwezi kuokolewa Bwana pasipo mtu ahubiri, na mtu hawezi hubiri kama hajatumwa, na hawezi tumwa kama hajaitwa Bwana. Hivyo kuna wale uliowaita Bwana na ukawatuma wakaweze kuwahubiri, wahubiri neno lako Bwana, neno lako likaweze kuokoa wanadamu wengine. Hivyo ndivyo tunaamini asubuhi ya leo Bwana, tunajinyenyekeza kwako tukiomba kwamba mfalme wa ajabu ukapekue pekue ndani ya ndani ya maisha yetu, ya kwamba hali yoyote ya kutokuamini, ugumu wote wa mioyo Bwana, vunja vunja Bwana mioyo za mawe, ukatupatie mioyo za nyama ambazo ziko tayari Bwana kukubali Yesu Kristo kwamba tu waovu, kwamba tu wenye wachafu, tu wenye dhambi Bwana, hatuna wema wowote. Maana hata kukaribia mbele zako tunakuja kwa neema tu, kwa imani, tukiamini ya kwamba Yesu Kristo wewe uliyeleta njia hii Bwana, njia ya wokovu Bwana, wewe ndio unafuatilia Yesu Kristo kukutana nasi, unatuokoa Bwana kwa misingi ya kukubali na kuamini neno lako ambalo limenenwa kwetu Bwana katika wakati huu, kizazi hiki cha mwisho, ujumbe wa wakati huu Bwana. Wewe umetufungua macho ya kiroho kufahamu na kujua Bwana Mungu wa kweli na njia zake za kweli. Tujalie kuamini Bwana, saidia kutokuamini kwetu, maana kutana na moyo wa kila mmoja tulioko hapa. Hebu Bwana, mkutano huu ukaweze kuwa mkutano tofauti sana, ambapo watu watatoka hapa wakisema kwamba hakika tumekutana na Bwana, na Bwana amekuwa ni Bwana, sio tu Bwana wa kawaida, bali amekuwa ni mtawala anayetawala ndani ya maisha yetu, ndani ya maboma zetu, ndani ya nyumba zetu, ndani ya biashara zetu, ndani ya kazi zetu, ndani ya wake zetu, ndani ya waume zetu, ndani ya watoto wetu na ndani ya kanisa letu. Bwana, hivyo ndivyo tunataka kuitikia mfalme. Jalia kila mmoja yuko kwenye paa hili mfalme. Unaposhuka Bwana kunena Bwana kupitia kwa mtumishi wako, ukampake mafuta ya Roho Mtakatifu, ukamtumie kama chombo Bwana kunena neno lako ambalo Bwana litageuza moyo wa mtu asubuhi hii ya leo, kugeuka Bwana, kugeukia wewe kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ni asante Bwana, jitwalie utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Pigia mchungaji makofi. Amen. Tunaweza keti, tunaweza keti. Amen. Kwa hivyo kuna wale.